Bana, mambo ni vipi? Hope uko poa na mimi niko good. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena na YouTube channel yako ambayo huwa inakuhabarisha, kuburudisha kwa matukio mengi zaidi yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii. Huwa tunazungumzia vitu vingi kuhusiana na mastaa and right now nimekuletea habari hit kabisa inayo trend kwenye mitandao ya kijamii. Najua sijawahi kukuangusha. Iko hivyo bana, habari kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na hivi, unamjua Dubwana ama mpenzi wa Wema Sepetu? Unajua Wema Sepetu amekuwa ni mkimya sana kwa habari ya mahusiano yake nowadays, amekuwa hayazungumzii na hata yeye mwenyewe alikiri kwa kusema kwamba yale makosa yangu sitoyarudia tena, kwa maana ya kwamba alikuwa anakumbwa na skendo nyingi sana za kuanika wapenzi wake hadharani, lakini vile vile za kuanika picha zake, I mean, na video clip zile za chumbani na mambo mengine kama hayo. Hivi katika zile kesi zilizokuwa zinamkabili akakiri na akaongea na waandishi wa habari, akaomba msamaha na vitu vingine vyote, akasema hatarudia tena. Na ni kweli kuanzia hapo Wema Sepetu kwenye mambo hayo amekuwa haonekani kabisa, na hata boyfriend wake amekuwa ni mtu ambaye hivi yani anamficha ficha na vitu vingine kama hivyo. Kipindi cha kati hapa watu wakasema Wema yupo single au ni vipi? Kwa sababu gani? Unajua alipostigi picha akiwa lonely, akiwa kama anafikiriaga hivi kuhusu mapenzi juzi kati, yani siku za karibuni hivi alivyokuwa Zanzibar huko. Aliposti picha akionekana kama ni mtu ambaye yuko na mawazo. Watu wakasema huyu anawaza mapenzi na maana yuko single au ni vipi, na vitu vingine kama hivyo vikazungumzwa. Design fulani hivi, na akaposti baadhi ya nyimbo kiashiria kwamba yuko sad, yupo kwenye kipindi ambacho huenda anatamani kuwa na mtu wa karibu, na akaandika caption kuhusiana na vitu kama hivyo. Sasa watu wakajua Wema ametendwa huwa yuko na mtu, kumbe bana ilikuwa tu ni mbwembwe tu, ila Wema Sepetu yuko kwenye mahusiano, na hilo limethibitishwa wazi na Aunt Ezekiel ambaye ni shostito wake ama rafiki yake wa karibu sana, rafiki yake kipenzi, yaani watoa nikutoe, yaani wanipe nami nikupe. Iko hivyo bana. Aunt Ezekiel kuna posti zake ambazo zimevuja kuhusiana na hii kitu kwamba yani amemuita shem lake mtu fulani hivi anayefahamika kwa jina la Danzak. Danzak ni mwimbaji. Yeah, of course ni mwimbaji na wimbo wake ambao ana hit nao sasa hivi ni huo wa Nidokoe ambao ameshirikiana na Nandy. Ni wimbo ambao uko maarufu sana na una hit sana. Danzak ni mtu maarufu hata hivyo. Kwenye Instagram page yake ana followers karibia 55,000.7. Kwa hiyo vile vile ni mtu ambaye na hiyo ngoma yake ya Nidokoe aliyoshirikiana na Nandy ndo inatamba sana sasa hivi. Sasa kuna posti ambayo I mean, nimemuonesha Aunt Ezekiel kwamba yani amemsifia sana shem lake. Sasa amemsifiaje? Ukienda kwenye page ya Danzak, I mean, hivi karibuni aliposti picha yake. Alikuwa akizungumzia issue fulani hivi, alisema kwamba leo nasoma comments zote, today I'm reading all the comments. Una jambo unataka kuniambia, swali, ushauri au unataka kushow love tu, chini hapo you have something you wanna tell me, a question and advice, or just wanna show love below. Yani hivyo, yani akasema leo yani yuko kwa ajili ya kusoma tu comment na kuzijibu, unajua iko hivyo, na kweli akafanya hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambao walicomment, unajua ni design fulani hivi kama huyu Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel alicomment pale kwa sababu amesema jamani, yuko tayari kusoma kila kitu, yani yuko tayari kujibu kila kitu ambacho atakuwa ameulizwa. Aunt Ezekiel aka comment pale na kumwambia kwamba aha, mimi yani sina lolote, mimi nakupenda tu wewe hapo shem lake mimi, ehe, inshallah ikawe heri kwa kila hatua ya kazi zako. Yani sijui umeelewa, sina lolote, mimi nakupenda tu wewe hapo shem lake mimi, inshallah ikawe heri kwa kila hatua ya kazi yako. Danzak akajibu akamtaga Aunt Ezekiel akasema aye, amen kwetu sote, thank you so much, akaweka viemoji vya kopa mabusu kama yote. I mean vikopa kopa kama vyote. Sasa ukizingatia na amemuita Shema, kuna rafiki yake yoyote wa kike ambaye yuko closer kiasi hiko kama Wema Sepetu? Na hata ukifuatilia kwenye page ya Danzak mara nyingi sana amekuwa akiposti Wema, akiposti Wema yuko na marafiki zake, alikuwa akimzungumzia, na hata kwenye ile I mean kuna movie yake hivi fulani hivi unajua, I mean kwenye amemposti, yani ame design fulani hivi kama amemsupport kwenye kazi zake. Ukienda kwa Danzak ukifuatilia picha zote kwenye page yake utaelewa ni nini nakizungumzia. Iko hivyo, lakini Wema Sepetu naye akamwambia umekula au ndo uko busy unajibu comments, fanya ule upesi. Danzak akamtagi Wema Sepetu kwa kumjibu kwamba hakishuki, akaweka kama vialama vimoji vya kuweka vya kuziba macho na kuweka I mean Nani mikono kichwani, design fulani vya Wema Sepetu, naye amemwambia huyo Danzak, kwa sababu Danzak alisema useme chochote nitakujibu. Wema Sepetu akamwambia umekula au ndio uko busy unajibu comment, fanya ule upesi. Huyu akajibu hakishuki. Unajua sasa hiyo kumwambia kwamba fanya ule upesi, umekula upo bado inaonyesha design fulani kama ya kukea. Ina maana kama Wema Sepetu angekuwa kama sio mtu wake wa karibu kihivyo, wala asinge comment kitu kama hiki. Ina maana tu tuseme ange comment tu kitu chochote, lakini kwamba umekula upo busy na kujibu fanya ule kama kamcommand na anamjua kama ni, unajua kama kuna kitu fulani ambacho kinaendelea, na kutokana hipo na hii comment ya Aunt Ezekiel ndo imeleta gumzo na vitu vingine kama hivyo. Lakini Danzak amekuwa akijibu comment nyingi nyingi, na watu wengine walikuwa wanamuuliza maswali magumu kuhusiana na Wema Sepetu na alikuwa akiyajibu. Kama huyu anasema mi napenda, kama huyu alimwambia kwamba mi napenda uwe na Wema Sepetu mtapendeza sana. Danzak akajibu akasema jamani jamani. Unajua kuna mwingine akasema mi nakutakia kila la heri, nitafurahi ukimuoa Wema Sepetu, love you. Danzak akajibu amen. Mwingine akamwambia just want to congratulate you, much love, keep going strong. Akasema thank you. Mwingine anasema mi napenda sana uwe na Wema walahi. Unajua Danzak akamjibu pale kwa kumtaga, akaweka viemoji kama vya aibu vya kuficha macho hivi. Huyu anasema mimi namsemea Wema Sepetu, I love you Danzak. Danzak akajibu kwa kuweka kama kimoji cha kufurahia ama yani vile kama cha sijui cha kufanya nini, sijui nisemeje, unajua cha kunyosha mikono juu na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akasema Mwenyezi Mungu akufanyie sahali katika kazi zako, kikubwa kuwa makini katika nafsi yako. Akasema amen. Huyu mwingine akasema unaonekana unajiheshimu sana na mambo yako binafsi hayaonekani hadharani. Je, umeoa? Una watoto? Na kama huna kwa nini? Na kama una mchumba kwa nini unaficha? Mweke wazi ili maswali ya kuhusu mahusiano yako yapungue. Kila la heri kwenye mziki wako. Unafanya vizuri, pambana. Danzak akamwambia aise, naanzaje hapa? Yani anaanzaje kujibu kwa sababu ni mengi aliongea. Unajua ni mengi sana yaliyo comment. Anasema hii kapo itakuwa moto jamani, my TZ sweetheart, namuona kwa mbali. Danzak akaweka kiemoji cha fire. Kwa kutokana na hizi comment za mashabiki wengi wa Danzak, lakini vile vile mashabiki wengi wa Wema Sepetu kumuuliza kuhusu Wema, amekuwa akiappreciate sana. Sometimes angekuwa anajibu hata kwa kupanic na vitu vingine kama hivyo, lakini amekuwa ni mtulivu, anajibu kwa upendo, anajibu kidesign fulani hivi kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Huyu akamuuliza what's your favorite color, akasema I think black, white and blue. Mwingine akamwambia mimi nakupenda bure shemlaki, fanya basi iwe kweli, maanake nishamwona bibi wangu kwa mbali. Akaweka kiemoji pale akamjibu kivyo. Huyu mwingine akasema kaka, nakuzimiaga kinoma noma, yani hata nikiona picha zako usiku mzima na kuota unanipiga mabusu, naomba unikubali ombi langu. Aisee, Wema Sepetu akikuona atakublock. Akaweka pale na viemoji hivyo akamjibu hivyo yani. Unajua huyu mwingine anasema nakupendaga tu, sema nini, awachelewa kumuoa madamu. Mi kamati ya Oman nimeshaiandaa huku. Danzak akajibu aye, akaweka na viemoji kama vya aibu na vitu vingine kama hivyo. Huyu ni mtu wa Oman. Yaani makazi yake ni Oman na hizi issue zake nyingi anazifanya huko Oman. Ndio maana yeye akasema nimeshakuandalia kamati ya Oman na vitu vingine kama hivyo. Bana, comment nyingi sana, ni nyingi sana. Unajua kama huyu hapa akasema mimi nataka kusema mpaka kiitike, and always do what your heart want. Your heart love. Want and what you make happy, and I love you simple because you love someone I love. Yaani amemwambia kwamba anampenda kwa sababu anampenda mtu ambaye anampenda. Na hapa mwanzoni unajua amesema kwamba mimi nataka kusema mpaka kiitike, and always do what your heart want and what make you happy, and I love you simple because you love someone I love. Yani anampenda kwa sababu anampenda mtu fulani ambaye anampenda. Yani huyu ni kama rafiki yake na Wema Sepetu hivi, kwamba na yeye ametokea kumpenda Danzak kwa sababu anampenda Wema Sepetu. Unajua na yeye Wema Sepetu ni mtu ambaye anamkubali sana. Sijui umenielewa? Danzak akajibu akasema mpaka kiitike. Bana we. Huyu akamwambia mimi nakupenda sababu hujisikii kama star wengine, nakuombea kwa Mungu ufike mbali zaidi. Bana Danzak kama hujai kumfuatilia ni mtu ambaye anafanya wonder sana kwenye game lake la muziki na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa ni mara nyingi sana anafanya vizuri, na hata huo wimbo wake Huo wimbo wake ambao ameshirikiana na Nandy ndio kibao ambacho kina hit sana miongoni mwa nyimbo zake zote. Sasa unajua kuna picha nyingi ambazo zina trend zinaonyesha kama Danzak yuko pamoja na Wema Sepetu, lakini yuko na Aunt Ezekiel, mpaka kuna watu wanasema jamani, kaka picha unaweza kuambia mkopo na ukapewa bila longolongo. Kwa ndo hivyo bana, inasemekana kwamba Danzak ndio mpenzi wa Wema Sepetu wa sasa hivi, kwa sababu hata hii picha ambayo ameiandikia hii caption ni kwamba yuko tayari kusoma comment zote na kujibu, kwa mbali kidogo anaonekana Wema Sepetu na Aunt Ezekiel, unajua. Lakini kuna picha nyingine ukitembelea kwenye page yake utamuona Wema Sepetu na vitu vingine kama hivyo. Sasa jamani, unapomzungumzia Aunt Ezekiel mpaka kusema shem lake na mambo mengine kama hayo, na hakuna rafiki yake mwingine wa karibu zaidi ya huyu Wema Sepetu, unajua. So huenda ndo hivyo bana, Wema Sepetu ana date ama yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Danzak. Hatujui walianza lini, imekuwaje, au ni huyu Aunt Ezekiel alimzungumzia shem lake yupi sasa? Yaani mimi ndo kitu ambacho sielewi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimeacha watu midomo wazi ni hii Wema Sepetu alivyo comment na kumwambia umekula ndo uko busy unajibu comments, fanya ule upesi. Jamaa akajibu kwamba hakishuki. Aisee, mapenzi ni moto moto kwa Wema Sepetu na Danzak. Iko hivyo jamani, mafansi wamefurahia hii kapo kwa sababu ni kapo nzuri. Unajua hata wao wenyewe tu ukiwaona ni kama tunaendana. Yeah, ni kama yani wameendana na vitu vingine kama hivyo. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na hii kitu. Kama unahisi mimi nakuongopea, basi wewe nenda tu kwa Danzak huko Instagram, then ukaangalia mavitu vitu jinsi alivyo. Ila ndo hivyo bana, Danzak aliposti kitu kama hiko, lakini Aunt Ezekiel akaposti na kusema kwamba hivyo ana lolote ila anampenda tu shem lake. Unajua, na watu wengi walikuwa wakimuuliza kwamba design fulani hivi wanatamani amuoe Wema, atamuoa lini Wema, na Danzak amekuwa akijibu yani kiashirio cha kwamba kama yuko na Wema Sepetu. Aise, kweli mapenzi moto moto. Sijui wewe ni nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari. Unahisi ni kweli Wema Sepetu na date na Danzak ama ni vitu tu vimepita pita, au Aunt Ezekiel alikuwa anamzungumzia shem lake nani na kwa nani, ni yupi? Bana, nakupa huru kudrop comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.